إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah na kumsifu Allah. Allah anasimamia mambo yake yeye mwenyewe, hahitaji usaidizi. Na sisi wote hatuna ujanja, ila tunawajibika kunyenyekea kwake. Allah ni tajiri, hahitaji yoyote, na sisi sote tunamhitajia yeye. Ni mafakiri sana, maskini sana, hatuna ujanja ila tumhitajie. Allah ni mwenye nguvu, na sote sisi ni wadhaifu, hatuna letu ila ni kwa kupewa nguvu na yeye. Kila anayezungumza Allah anamsikia maneno yake, na hata akinyamaza Allah anazijua siri zake. Anayeishi anatarajia riziki zake kutoka kwake, na atakayekufa hana kwa kukimbilia ila ni kwake. Itakuwa ni hatari kuwa tumekufa hatuna kwa kwenda ila ni kwake, halafu tuende ovyo ovyo. Itakuwa ni hatari sana. Tukifa hakuna kwa kwenda ila ni kurudi kwake tu. Sasa kama hatuna kwa kwenda halafu tuende ovyo ovyo, hii ni hatari sana. Ndugu zangu, tujiweke vizuri ili tukifa twende kwake vizuri. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake ametuletea misimu ya kheri mingi ili atusamehe madhambi na ili tukifa tuende vizuri kwake, atufutie makosa, atupandishie daraja. Hivyo tunawajibika tumshukuru Allah kwa neema hizi za misimu mbalimbali aliyotupa, misimu yenye baraka. Na tunawajibika pia tukiri kwamba hii ni misimu ya kheri ili tuiimarishe kwa kumtii Allah na kwa kuacha aliyoyakataza. Kukiri kwetu kuwa ni misimu ya kheri ni kuonyesha utiifu kwenye amri na kukimbia yale makatazo, huku ndio kukiri. Ndugu zangu, Allah amefadhilisha misimu hii ya kheri kwa hikma kubwa kubwa sana, na miongoni mwa hikma hizo kubwa nitaitaja moja tu, kwamba ni kurudisha upya nguvu zetu kwenye ibada ambayo ndiyo tulioumbiwa, hatukuumbwa kwa jambo jingine. Hii misimu hii katika hikma zake ni kuturudishia nguvu za kufanya ibada vizuri, ibada ambayo tumeumbwa kwa ajili hiyo tu, lakini huwa tunajisahau. Saa nyingine tunaona kama tumekuja duniani kwa kazi nyingine. Nani aliyekuja duniani kwa kazi ya kwake? Ulijipanga kuja wewe? Wewe umepangiwa kuja na mimi nimepangiwa kuja. Aliyetupangia kuja ametupangia kuja kwa ibada tu. Sasa kuna wakati tunaghafilika, Allah anatuletea misimu ya kutukumbusha turudishe nguvu zetu za ibada ambayo tumeumbiwa, ili tufanye mambo mema na tukithirishe kwenye hayo mambo mema, tuyafanye kwa wingi. Ndugu zangu, hebu kila mmoja wetu arudishe kumbukumbu kidogo, alete kumbukumbu kichwani, arudishe mwaka jana alikuwa na watu wangapi anaojuana nao, leo hawapo. Marafiki zake hawapo. Arudishe kumbukumbu, aone umri wetu ulivyo mdogo sana. Hebu rudisha kumbukumbu ulipoanza darasa la kwanza, ukafikia umeoa, kama ulipoanza kazi na hapo ulipo leo. Na aliyekwisha fika miaka 60 afikirie zaidi kwamba leo nishafika 60. Kama umevuka fikiria zaidi tangu kule nyuma na leo ushafika 70 au zaidi. Hebu fikiri ilivyopita mbio, halafu uangalie udogo huu na pale ulipobakishiwa, umebakishiwa kiasi gani? Na kama umebakishiwa kwa mfano ushafika 60, hivi ukipewa 60 mingine utakuwa nani hapa duniani kwa miaka 60 hiyo ya mbele? Hata ujitambui, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hiyo 60 ya mbele ukipewa kwako hamna kitu, ni wakusaidiwa saidiwa tu. Sasa kwa nini kwenye kipindi hiki kifupi tunajisahau lengo la kuletwa duniani? Wakumbuke waliokuwa pamoja na wewe mwaka jana, leo hawapo. Jaribu kuwaangalia, walikuwa wana mipango mingi ya mambo mazuri mazuri, wengine wanajipangia kama vile hawatokufa tena, lakini malakul mauti hakutaka ushauri kwao wakati wa kuwaondoa. Je, atataka ushauri kwako wakati wa kuondoa au kwangu? Hatotaka ushauri. Kwa hiyo panga upangavyo, siku ya kukuchukua anakuchukua tu. Alhamdulillah, kama anakuja kukuchukua umesujudu akakunongoneza pale, unaonaje hapa nikuchukue hapa pazuri, pengine ungeitikia yeye. Lakini akuchukue huko ovyo ovyo alafu akwambia unaonaje hapa nikuondoe hapa, utasema niachie kidogo nikafanye. Sasa hiyo nikafanye ifanye kabisa, kwa sababu akija hakupi ushauri, hataki ushauri, anachukua tu. Ndugu zangu, pia fikiria walioacha mirathi baada ya kufa. Wanaacha mirathi halafu inakuja kurithiwa pia na mtu ambaye hata hakufikiria pia, na yeye alifanya juhudi kama hatokufa. Kuna wakati mirathi yetu wakati mwingine inaingia kwenye mkono hata mtu kufikiri. Umeacha mke, si ana fungu lake la mirathi? Kama mirathi yake ilikuwa kubwa tu alafu mke bado mdogo, si ataolewa? Akiolewa naye anakula hali. Kwa hiyo mke anachukua hivyo hivyo, mume pia naye vile vile hivyo hivyo, katika hali za namna hiyo. Yaani mke anapata mume mwingine anakula, mume anapata mke mwingine naye amerithi kwako ile kijana, mke naye atakula. Haukufikiria kama ingeikia kwake, lakini ndio hali halisi ilivyo. Sasa ikiwa tutaondoka katika sura hiyo, kwa nini tusiondoke vizuri? Tukiondoka vizuri, hata hivyo vilivyochukuliwa vinaingia kwenye hazina ya mema yetu, hakuna tatizo. Ndugu zangu, katika spidi hii ya umri, kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala Ametuletea hii misimu. Umepita mwezi wa Rajab kwa spidi kubwa, mashekhe wamezungumza ni katika miezi mitakatifu. Umekuja Shaabani nao umezungumzwa, nao uko mwishoni sasa hivi. Katika jumla ya Shaabani mambo yaliyozungumzwa nao ndio tunaumaliza hivi. Katika mazuri ilizungumzwa pia, mmekwisha sikia kauli ya Usama alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba sijakuona ukifunga ya Rasulullah katika miezi mingine kama unavyoonekana kufunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu akamwambia, huu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao sana, ulioko kati ya Rajab na Ramadhani. Yaani wanaiangalia Rajab mwezi mtakatifu, ikimalizika tu akili ziko kwenye Ramadhani, hapa kwenye Shaabani wanaghafilika. Mtume akamwambia, nao huu ni mwezi ambao matendo ya waja yananyanyuliwa kwenda kwa Allah, na mimi nikapenda matendo yangu yakinyanyuliwa yanyanyuliwe nikiwa nimefunga. Ndio mwezi wenyewe unakwisha huu. Haya nazungumza mliokwisha kumbushwa nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kufanya mazuri katika kipindi mema yake yanapandishwa juu. Kwa hiyo maana yake tuendelee na ishara hizo za kufanya mazuri, bado ni mwezi wa kunyanyuliwa matendo kwenda kwa Allah Rabbul Alamin. Kingine katika kilichopita ni katika mafundisho tulioambiwa pia na Mama Aisha radhiallahu anha, mtakuwa mlikumbushwa vile vile, mimi nazungumza yaliyokwisha pita. Mama Aisha alimwambia Mtume sallallahu alaihi, alituambia kwamba hakumuona Mtume kukamilisha mwezi wowote kufunga ila Ramadhani. Hakumuona kukamilisha mwezi mwingine ila Ramadhani. Lakini hakuna mwezi aliyomuona kufunga sana ila Shaaban. Kwa hiyo hapo katika sunna kuna mambo mawili, kwamba kuna kufunga sana, lakini katika sunna ni kwamba usikamilishe mwezi mzima. Kwa hiyo waliokuwa wanaendelea na saumu waendelee na saumu, lakini hakikisha hutomaliza mwezi mzima. Kingine katika mwezi wa Shaabani cha masikitiko tutakigusia kwamba Allah katika Lailatun Nisfi min Shaabani, usiku wa kuamkia Shaabani, aliwaangalia waja wake, akawaangalia kwa mtizamo maalum. Katika kuangalia kwenye mtizamo huo akawasamehe waja wake, wasamehe msamaha mkubwa, ila watu wa aina mbili msamaha huo manake walikuwa haukupatikana. Hiyo ni masikitiko. Mtu kama alibaki na ushirikina mpaka Lailatan Nisfi min Shaabani inapita, basi manake ajijue kuwa hakuwemo. Sasa aangalie huku mbele, afanye toba haraka sana, amekosa ile. Na kama alikuwa na magomvi, mtu wa pili magomvi na ndugu zake hawajapatana na wanang'ang'ania kutokupatana, hapo napo alipakosa. Kwa hiyo watu wawe makini kwenye kipengele hicho ili warekebishe Ramadhani isiingie bado katika sura ile ile, kwa sababu huku kwenye mapokezi ya Ramadhani kuna kazi nzuri sana inatakiwa ifanywe. Ndugu zangu, wema waliotangulia waliliona hili la ujaji wa Ramadhani baada ya hii Shaabani, wakafanya juhudi Rajab, Shaaban, kwamba ni maandalizi ya Ramadhani. Kila zuri, na miongoni mwa mazuri ni silatur rahim watasamuh, kuunga udugu ni katika mambo mazuri sana, kusameheana ni katika mambo mazuri sana. Hii silatur rahim ni moja katika sababu za baraka sana, kuunga udugu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahima, yule ambaye atapenda aone riziki yake inakunjuliwa na aone athari zake baada ya kufa zinaendelea, athari nzuri nzuri, aunge udugu. Na udugu ukivunjwa ni katika mambo ambayo athari zake mbaya hazicheleweshwi akhera, huwa zinakuja hapa hapa duniani. Kwa hiyo tuangalie sana, tuipokee Ramadhani kwa sura nzuri hiyo. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Ndugu zangu, Ramadhani ikija, maswahaba na wema wote waliotangulia Walikuwa wanaiona Ramadhani mapokezi yake ni kitu au ni mwezi unaorudisha uhai wa roho zilizokufa mwaka mzima. Roho zimekufa kwa mambo ya ovyo ovyo. Masahaba walikuwa wazuri wala hawakuwa na mambo ya ovyo ovyo, lakini kwa hisia za kwamba kama nimekosea hapa, roho imekufa kufa, Ramadhani ije irudishe uhai wa roho hii kwa kutarajia rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, Ramadhani hiyo hiyo ni ya kutibu roho na mioyo iliyougua kipindi cha mwaka. Na Ramadhani hiyo hiyo kama roho na mioyo haikufa wala haikuugua, ilichoka choka tu, haikufanya kazi vizuri, basi ikija Ramadhani ni kuchangamsha, kuboost, ina boost roho zile, zinafanya kazi kwa bidii. Allah atujalie tupate yote hayo. Kama mioyo ilikufa ihuishwe, kama ilipata maradhi ipone, kama ilikuwa imechoka choka ibustiwe. Allah tuingize katika hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kujikinga, mpate kuchukua kinga, kinga ya matatizo ya dunia na kinga ya adhabu ya Allah akhera, kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Ndio ucha Mungu huo. Mungu atujalie kuwa ni wenye kuchukua kinga. Tufunge vizuri ili tupate kinga ya matatizo ya dunia na tupate kinga ya adhabu ya Allah akhera. Katika aya hizi za somo zilikwenda mpaka zilipofika mwisho, Allah akaunganisha kitu akasema hivi, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi mtume wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu nao sana waja wangu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia mwito wa mwenye kuita pindi akiniita, naitikia maombi ya mwenye kuomba pindi akiniomba. Maneno mazuri sana. Allah anajitangaza, niko karibu kweli, naitikia wakiniita na naitikia wakiniomba, manake ninawapa. Alafu akaendelea akasema, falyastajibu li, basi waja wangu nao waniitikie. Hapa pazuri sana pa kuangalia, waja wangu waniitikie, mimi ninawaitikia nao waniitikie. Mioyo kama imekufa mwaka mzima huwa inaogopa kumuitikia Allah na kumuita inaogopa. Moyo wenyewe umekufa, unamuita Allah, unamuita vipi? Unamuomba nini na moyo umekufa? Moyo mgonjwa unaogopa kumkimbilia Allah kwa sababu moyo mgonjwa, roho mbaya, mgonjwa imeugua. Lakini roho hii ikishakumbuka kumuitikia Allah, baada ya kumuitikia itakuwa wepesi hata kumuomba. Ya Rabbi, nimefanya sulhu na wewe, nimerudi ya Rabbi, nimerudi kwako, nisamehe. Ukishahisi tu kwamba Mungu ameniitikia, amenisamehe, ya Rabbi, nina shida, nifanyie hivi na hivi na hivi, hapo yanawezekana. Sasa tunangoja nini tusirudi kwa Allah tukafanya sulhu? Kuna malipo kufanya sulhu kwa Allah? Hakuna, bure tu. Bali Allah mwenyewe anasema falyastajibu li, waniitikie waja wangu. Hebu tumuitikie Allah tufanye sulhu na yeye ili tupate rehma zake, tuweze kumuomba atupe. Na hilo lisikukatishe tamaa kwamba moyo uliugua sana au umekufa mwaka mzima. Allah anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema uwaambie waja wangu, enyi waja wangu ambao wamekata tamaa kwa makosa waliyofanya, wamekata asrafu ala anfusihim, wamefanya vizuri, afwan, wamefanya makosa mengi, asrafu mengi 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 mengi, ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Waambie la taqnatu min rahmatillah, waambie msikate tamaa rehma za Allah.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Ndugu zangu, turudi kwa Allah tufanye sulhu. Mwezi unaokuja ni mwezi mzuri sana wa kujisogeza kufanya sulhu kwa Allah, halafu tusirudie tena makosa. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, na ujumbe wa mkakati kwa ajili ya Ramadhani kwenye hadithi tatu tunazisoma siku zote, lakini pengine tulikuwa hatuambiani kwa lugha hii tu kwamba mkakati wa kufanyia kazi. Hebu isikilize hadithi ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna lillahi inda kulli fitrin utaqaa, hakika Allah ana waja wake katika kila kipindi cha kufuturu, kile jioni ikifika, ana waja wake utaqaa, anaowaacha huru wasiingie motoni. Wametoka kundi kubwa halitoingia motoni. Wadhalika fi kulli laila, na hiyo kuacha huru kundi kubwa hilo kila usiku wa Ramadhani, sio kumi la mwisho, kila usiku wa Ramadhani. Sasa huu ni mkakati. Mkakati gani? Kwamba hivi kumbe kila usiku wa Ramadhani kuna kundi linaachwa huru haliingii motoni. Mimi hivi siwezi nikaingia kwenye kundi hilo hata usiku mmoja katika siku 29 au 30. Kwa nini? Maana yake ni kwamba nifanye sulhu na Allah, nifunge saumu yangu huku nikimkagua Allah, kwa sababu na yeye anakagua waja wake, ili akiingiza kundi na mimi nimo. Nikikosa siku ya kwanza, siku ya pili basi nimo, ya tatu naweza kuwa nimo, nitakosa kwenye 29 au 30 zote. Hii nitakuwa manake nimepuuza, sikujua maana ya kuingia Ramadhani. Huu ni mkakati wa kujikagua katika kila saumu yako, ujue leo na mimi nimeachwa huru, siingii motoni. Allah atujalie kuwa katika hao. Hadithi ya pili ina mkakati nayo, inasema hivi: man fattara saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atapata mfano wa malipo ya yule aliyefunga. Siku zote tunaisoma hadithi hii. Sasa mkakati uko hivi. Kwa mfano mimi Kombo nilikuwa nimefunga na tunalipwa kila jioni, tunalipwa kwa saumu zetu, kwa mfano kwa pesa. Kwa bahati siku hiyo nikafunga nikapewa 100,000 mimi. Nikamwangalia ndugu yangu pale naye nikaona nataka nichukue kwake, wala simjui amelipwa ngapi. Kumbe mwenzangu kalipwa 500,000 hapo. Nikamfuturisha. Nilipomfuturisha nitachukua 100,000 ya kwangu na 5 nitapata kutoka kwake. Nilifuturisha wawili, kumbe mwingine amechukua milioni kwa jioni ile. Napata milioni kutoka pale, 500,000 pale, na moja ya kwangu ile iliyokuwa ndogo ndogo dhaifu. Nimepata kote. Maswahaba waliposikia hivyo wakasema, ya Rasulullah, sio kila mmoja wetu anaweza kufuturisha, wengine hatuwezi, hatuna kitu. Mtume akamwambia, hata funda moja la maji unaweza kufuturisha, hata funda moja la maziwa unaweza kufuturisha, hata tende moja unaweza kufuturisha. Sasa hebu jiulize, hivi wewe hapo ulipo huwezi kumfuturisha mtu hata kipande cha ndizi kama umekosa tende? Huwezi kuchukua paketi moja ya maziwa ukaigawa na vikombe vyako, pengine umevichukua vile ukamiminia huu na huu na huu watatu, ukachukua 700,000 kwa huu, 700,000 kwa yule, pengine milioni kwa yule, na 100,000 uliokuwa ya kwako umefunga ovyo ovyo. Pengine ukufunga vizuri sana, lakini umefuturisha, umechukua 7, 10, 10. Unaonaje? Huu ni mkakati. Tujiwekee azma ya kwamba nitafuturisha mwezi mzima. Andazi moja unaweza ukalikata mara mbili ukampa mwenzio na wewe ukala, umepata kutoka kwake. Halafu hadithi hii ikasema hivi, Ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'un, ujue kwamba kupewa kwako kutoka kwa yule hakumpunguzii yule katika thawabu zake, kwamba mimi nimechukua 500,000 kutoka hapa, labda ndio nimepunguza kwake. 5 yake anayo na mimi nimechukua 5 kutoka kwake. Milioni yake anayo na mimi nimechukua milioni kutoka kwake kwa sababu ya kumfuturisha. Jamani, fadhila kama hizi vipi tusiwe na mkakati wa kuchukua? Tujiwekee mkakati huo wa kupata fadhila namna hii. Futurisha mwezi mzima. Natoa nasaha zangu kwenye sehemu mbili. Usikose kufuturisha hata kitu kidogo, ya kwanza hiyo. Nasaha ya pili, mwenye kupewa kitu hata kama ni kidogo akapewa na nduguye, asiache kupokea. Akasema mbona mimi ninavyo vya kufuturu chungu mzima sana, nipa tende moja ya nini? Pokea. Umempendelea kheri ndugu yako, pokea. Kama unazo na wewe katoe na yeye mpokee. Hivi ndio maisha tunaotakiwa tuishi, tupendane katika sura hiyo. Hadithi ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila. Mwenye kusimama na imamu akaswali naye tarawehi mpaka akamaliza, anaandikiwa qiyamu laili, ameamka usiku akaswali swala za usiku baada ya kulala. Sasa wenzetu wengine huwa wanaswali na imamu, akifikia witri anaondoka kwa dhana ya kwamba nikifika nyumbani nikiamka mimi nitapata fadhila nyingi zaidi. Kumbe Mtume amekupa ofa, fadhila zile unazipata pale pale na imamu, halafu ukiamka usiku kaswali tena ukitaka, lakini usiswali witri tena. Unaweza ukaswali raka mbili, ukaswali mbili nyingine, ukaswali mbili nyingine. Swali tu kwa ajili ya Allah, utalipwa kule, na hii umeshaandikiwa qiyamul layl. Na nguvu kama unazo, soma Qur'ani, fanya adhkari. Unaweza ukakimbia hapa alafu usiamke ile witri uliyotaka, kumbe umepata ofa. Kwa nini uiache? Swali na imamu mpaka umalize, uwe ni mkakati huo. Na kama kuna misikiti maimamu wanaswalisha wawili, usiseme nimeswali na imamu wa kwanza nimeondoka. Swali na imamu mpaka wa mwisho ile, kwa sababu hawa maimamu wawili ni imamu mmoja, wamesaidiana. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Na kwa kumalizia nasema hivi, hebu tuthibitishe kuwa tupo, kila mmoja athibitishe hivyo. Wote tunawajibika kuthibitisha, mimi ni Muislamu, nipo, nataka athari zangu zionekane. Usipothibitisha wewe upo, kuna watu wanathibitisha wapo, wataacha athari zao, hasa kipindi hiki. Tusipoacha athari zetu sisi, kuna watu wanataka kutuletea athari zao, wataziacha wao. Lazima uthibitishe wewe upo, athari zako zionekane. Natoa mfano. Kuta vijana watoto wadogo kama 10 wanacheza, sema assalamu alaikum, uone kama wataweza kuitikia wasalamu wote. Pengine wawili watatu wataitikia, kwa sababu kuna wazazi wao wameacha athari au walimu wao wameacha athari kwao. Wale wengine hawajui kuitikia salamu, lakini sema mambo, uone wataitikia wote, kwa sababu wako watu wameacha athari ile ya mambo. Ukitoa mkono unataka kuwapa mkono, kuna mwingine atakupa mkono wa kushoto, hajui kamwe kama kuna kutoa mkono wa kulia, kwa sababu hatukuacha athari zetu kwao. Lakini hebu mwambie nipe tano, utaona wote watajua kukupa tano, kukufanyia hivi wote wanajua. Kwa nini? Watu wameacha athari zao, sisi hatujaacha za kwetu. Sasa kuna na mengine mabaya zaidi yanaletwa. Tuache athari zetu ili watu wasije wakaacha athari zao. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamkumullah.